Tupeleke huduma, wananchi wapate matibabu kule kule. Asante sana mzee, hoja ya msingi sana hiyo. Mama yetu.
Nisogee mbele. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babangu, kakaangu, mimi nimetokea wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, kata ya Ludewa, tarafa Kimamba. Lakini kutokana na matatizo tunaofanyiwa kule na wakubwa wetu hawatusikilizi. Tumenyang'anywa mashamba baba, tuko watu 3,000 wamepewa wafugaji. Tumekwenda Dodoma tulivyokuwa kwenye TV baba, tumekuona baba, tusaidie. Hatuna pa kwenda, tuna watoto wanasoma, tuna watoto baba, kama tusaidie.
Usilie, umeshakuja. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku, uko na nani mwenzako? Ndo nyie? Ndo mko na mama? Basi sogeni, njooni pembeni taratibu, msaidieni na mama kupita hapo. Njooni hapa, tuko na waziri wa mifugo na tuko na waziri wa kilimo. Na waheshimiwa waziri, wekeni viti pembeni hapo. Kaeni vizuri. Mheshimiwa waziri wa njooni, kaeni kwenye kona moja hapa. Waziri wa kilimo yupo, waziri wa mifugo yupo na waziri wa ardhi. Kazi imeanza. Nadhani waletwe hapo hapo, hapo ndo mlipokaa kokasi yenu hapo. Muondoeni tu wa ujenzi, yeye asubirie maswali ya barabara. Wale waleteni pale. Mama, nyamaza tu, usilie, umeshafika, umeshafika, uko mikono salama. Ehe. Tumtoe mzee zaidi yule pale, mzee wetu zaidi, ili asisimame sana. Alafu tutarudi kwa vijana. Na huyu naye ni mzee kabisa. Hebu mzee tukusikilize, alafu mzee kwa sababu ya kwako umeandika, mtume msaidizi, msikilizeni mzee yule pale, yeye jambo lake limeandikwa. Msimpandishe juu yule mzee sana. Msikilizeni pale pale. Ehe, mzee sema.
Mimi naitwa Philip Mbelwa, nilikuwa nafanya kazi Mbeya, nimestaafu mwaka 2015. Nina kesi mahakamani ya madai kwa muda wa miaka 13 sasa. Kesi imeamuliwa, walionidhulumu hawakamatwi, sina ushirikiano wote toka kwenye kijiji wa wenyekiti wa hicho kijiji. Wote wanaogopa lawama. Wadhulumaji wapo, nikiomba msaada wa polisi inakuwa tatizo.
Kijiji gani?
Kinaitwa Upendo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua hili?
Upendo kiko Lupa Mbeya. Mimi ni kule Mbeya.
Ni kule Mbeya.
Mimi ni mkazi wa hapa. Nimestaafu, nimefuatilia mpaka nimechoka, nimeshindwa.
Ni eneo gani?
Lipo Lupa.
Una zile taarifa, ile hukumu ya mahakama?
Mkuu nani, hakimu mwandamizi wa wilaya anaifahamu hii kesi na anajua na ananionea huruma. Hajui anisaidie.
Sasa njoo hapa niandike vizuri.
Sawa.
Ni wilaya gani?
Hii ni wilaya Chunya.
Chunya.
Chunya
Njoo uandike hapa. Lakini mkuu wa wilaya ya Chunya, pata hukumu ile ya mahakama na hakikisha unasimamia utekelezaji huo wa hukumu iliyotoka. Mzee, umesema vizuri sana ya watu kutaka kuonekana mzuri kwa kila mtu. Kila mtu anataka kuwa nice, kuwa mzuri kwa kila mtu.
wanaogopa lawama.
Watu ukiogopa lawama, achia madaraka uliopewa. Sasa namuelekeza mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, hakikisheni hukumu iliyotolewa. Hivi ni vyombo vyetu vya sheria, lazima tuheshimu. Kama chombo cha sheria kimesema huyu ndo anastahili, hatupaswi tena kupatikana mtu anaitwa mbabe anasimamia haki, anashikilia haki ya mtu mwingine. Sasa mzee wetu ona ameshazeeka, mahakama imetoa hukumu, imemwambia anastahili, halafu anatokea mbabe tu anashikilia. Kabla sijaja ziara ya Mbeya, nikute mzee huyu kama mahakama ilivyohukumu ameshapewa haki yake. Mzee, watakuja wakusikilize hapo hapo, usihangaike kupanda, usije ukateleza. Acha watoto wako wakufuate hapo hapo. Acha watakufuata wakusikilize. Pata hizo taarifa, nataka nizipate, weka na namba ya simu, nitaanza kulifuatilia.
Haya ndiyo mambo yanayoudhi watu kujitokeza na kujifanya wao ndio jeuri zaidi, wao ndio wababe zaidi kwenye jambo ambalo hata hukumu ya mahakama, chombo chetu cha kusimamia mambo ya haki, kimesha hukumu. 13 alitokea na mwingine hivyo wanafanya fanya janja janja ya aina hii hii. Nashukuru hatua zilishachukuliwa. Sasa na hii Mheshimiwa Waziri, mpigie mkuu wa mkoa wa Mbeya na DC wa Chunya, atafute hili eneo akasimamie, awatoe wale wahalifu walioenda kuvamia pale. Mahakama imeshahukumu tu, wanasubiria kitu gani kingine? Na wakijifanya wababe, kamateni, wekeni ndani. Ndio maana ya dola kusaidia wanyonge wasionewe. Haya, tumsikilize mama pale, tuje kwa